Lazima asimulie wiki 2. Kama unavyoona sasa watoto wa Modi wanasema wanataka kuhama, wanataka kuwaelekea sijui wapi.
Bana, ni mzee wa utopolo, tambo zimekuwa ni kubwa sana kutokana na performance ya timu yao ambayo kimsingi licha ya kutokufanikisha kufunga magoli mengi, lakini wameendelea kuwa na mwendelezo mzuri wa kutokufungwa kwenye mechi zao za ligi kuu ya Tanzania bara.
Nani huko wapi? Burundi. Na sisi tunawaambia mfanye haraka haraka, mnasubiria nini? Nendeni huko nani huko. Huko wapi? Burundi, tena Burundi ni karibu mwanamvano. Waambieni waende hata wapande ndege waondoke waende Spain, Uingereza.
Hapa anatamba na anawanyodoa kwelikweli mashabiki wa Simba na Simba Sports Club baada ya wao kutoka sare dhidi ya Gosi Wakala, lakini pia kupoteza kwenye dabi ya Kariakoo.
Huko hii ligi waniachie mimi mkurungwa kaka. Nani anabebwa kwa goli gani tunabebwa kaka? Sasa ndugu yangu sikiliza.
Hii ni ripoti kutoka Dar es Salaam na hii ni YPDSI International TV.
Hivi siku ile ya Arusha tumecheza na watoto wa Mudi, tumecheza na Coastal Union. Maana naona nimemkunguta Coastal Union anayelalamika mtoto wa Mudi.
Mzee wa utopolo huyu hapa.
Unaona utofauti huu? Sasa mimi nimecheza na Coastal Union. Sema, lakini mimi siwezi kushangaa kwa sababu nikiangalia vile vijezi vya Coastal Union na watoto wa Mudi naona sawa sawa dam dam. Sema utofauti ni virogo vyao, lakini kuhusu jezi, Coastal Union na jezi nyekundu, Toto la Mudi na jezi nyekundu, kwa wale Asha na Ashura. Offside wapi kaka? Kaka, kwenye swala la mpira miguu kuna on offside na kuna offside. Ile ilikuwa on offside. Umeelewana kaka? Sasa watoto wa Mudi kwa sababu mpira wa hujui ndio elewi.
Ilikuwaje?
Yaani katika swala la mpira miguu kuna offside na kuna on offside. Yaani kuna offside na kuna onside. Sasa ile ilikuwa onside. Sema watoto wa Mudi walichoumia kuona Baleke katupia ambao nilikuwa ni mchezaji wao kaka. Waambieni watoto wa Mudi kwa sasa hivi wanaitwa Malalamiko FC. Hilo ndo unaona wanavyolalamika. Unajua malalamiko yale tunayaonaga labda Muhimbili hospitalini mle ndo unakuta kuna malalamiko. Sasa watoto wa Mudi huku kuna chumba cha malalamiko huku. Kwa wale watoto wa Mudi waambieni huko kupiga kelele kila wakati atakuja kushtuka Yanga anakwenda kutangaza ubingwa mara 31.
Ile 5G mbona siku hizi hatuioni?
Kaka, huo mtego, kuna kiumbe moja nimemtega hapa kaka. Kwani mtoto wa Mudi anaposema kwamba Yanga inapiga moja moja, kwani yetu tulimkunguta ngapi? Alafu mimi kitu kimoja bwana Mavana nilichokigundua mimi bwana, goli moja linauma kaka, ukimpiga mtu tano alalamiki, ile ukimkunguta moja linauma, ndo unakwenda kwenye ile misomo ya madaktari anasema malaria tano haziui, moja inaua.
Kumbe moja ndo linauma.
Ndo huo msemo wake. Bwana, mtoto wa Mudi kwenye tano kulalamika kama alivyolalamika, kwenye mbili ya kulalamika, kwenye moja hii moja juzi, yani imewauma wale viumbe. Kwa hiyo sasa hivi bora tudukunywe moja moja.
Vipi wanaumia?
Watoto wa Mudi, ai.
Vipi unakutana nao huko Majohe huko?
Na nimekwambia watoto wa Mudi wanaumia wale viumbe mpaka sasa hivi nawaita Malalamiko FC. Na ndio maana nimewaambia hii ligi sasa hivi bora waniachie mimi peke yangu wajitenge, waniachie mimi. Na ndio maana sasa hivi ile moja moja kuna mtu tunamtega. Kuna kiumbe mmoja anapiga kelele yule nani Singida Black Star pale juu kwenye msimamo wa ligi. Nimemsikiliza jana yule msemaji wao yule Masanja, si Masanja, si Basanja yule.
Masanza wewe.
Masanja yule anatutishia sisi, anasema Zanzibari kesho Jumatano tusiende na matokeo mfukoni. Sasa mimi namwambia Basanja kwamba matokeo mfukoni mbali, mimi naenda nao mkononi kabisa kaka, nakufa yule kaka, kwa sababu mimi namuona kabisa kwenye msimamo wa ligi naona mpaka sasa hivi ananing'inia kama embe.